Wanawake ndio wahanga wakubwa katika mambo haya ya kifamilia, hasa katika mirathi. Wananyimwa ardhi zao, wajanja wanaziuza kwa kujifanya tu wao ni wanaume, wana haki, ni makaka, wana asilimia kubwa ya urithi, wakajifanya kwamba wao ndio wamewahi. Jamani, hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi kuitekeleza ipasavyo bila kupepesa. Ndio anamiliki kila kitu kwa sababu hati anazo yeye, lakini hizo hati utazipeleka wapi? Mwisho wa siku na wewe ukipotea katika dunia hii, ukaacha dhima ile, ukaachia wanao wale, ukawanyima haki, unakwenda kuwalipa nini kesho na kesho kutwa yaumul kiyama? Jamani, hapa tunapita tu eh? Hatujui kesho yetu ikoje. Kwa hivyo kila mmoja anatakiwa aondoke duniani akiwa safi. Kwa hivyo tusafishe nafsi zetu, tuwarithishe wanawake. Kilio cha wanawake ni kikubwa.
Tuanze wananchi kuanza kutambua na kuyatambua maeneo yetu, na si kuyatambua peke yake, kuyatengenezea hati ili eneo liwe miliki yako sahihi. Kama unalo, kuanzia sasa anza kuandaa utaratibu wa kuweza kulimilikisha katika utaratibu wa kisheria hilo eneo, ili basi mnapokwenda kuja katika swala la mgogoro, hati yako iwe sehemu ya ulinzi wa kuweza kulinda hiyo ardhi yako. Tukitizamana hapa kwa asilimia kubwa watu tunasema tuna maeneo yetu, tuna miliki zetu za ardhi, lakini katika utaratibu wa kisheria hatuna mtu ambaye ukimuuliza hapo kwamba kama wewe katika nyumba yako, katika kiwanja chako, kama una hati maalum ya kuweza kuisemea serikali kwamba hili ni eneo langu, hatuna sote. Na inawezekana ikawa ni miongoni mwa changamoto za jamii sisi wenyewe kukosa uelewa wa hizi elimu.
Za watu, mtoto wako kafanya hili, basi usiwe mkali, hao tena uchoyo, sijui na watoto wote wapo hawaonekani, aonekana wangu, aonekana hivi. Tabia hii imechangia sana kupotosha malezi katika jamii zetu, kwa sababu kila mtoto kamkumbatia mwanawe na kuona kwamba mtoto wake ndiyo yeye tu kama malaika, maanake hafanyi kosa. Na wakati mwingine sasa wazee huwa wajua, hasa kama watoto wao wana matatizo, lakini bado wawakingia kifua. Malezi ya watoto ni jukumu, na wallahi watoto hawa watatushtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema wazi kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ul, nyote ni walezi, nyote ni wachunga, na nyote mtaulizwa juu ya mlivyovichunga. Sasa hii ni si mzee tu, lakini hata we mtu wa mtaani, we jirani tu ambaye umemuona na ukamwachia bila kushirikiana na mzee wake katika kumlea mtoto huyu, basi na wewe pia utaulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu inawezekana mzee wake hakumuona, lakini wewe ulimuona. Lakini je, ulichukua hatua gani wewe? Kwa hivyo malezi ya pamoja ni jambo la muhimu sana katika jamii. Ni malezi ya pamoja ndio yatakayotupa jamii sahihi kabisa, ambayo itatufanya tuishi kwa usalama na amani kabisa. Itawafanya mahakimu wetu waepukane na kazi zisizokwisha saa zote za makesi, mengine hata wakati mwingine ya kubambikiziwa tu, lakini mengine kwa ni ya kweli kabisa.
Mna watu humu wanakana ardhi mpaka kufikia mzee amekufa, watoto wamekufa, wajukuu wanakufa, ina mtu mmoja. Hii ni kosa kubwa sana. Ardhi anapokufa mtu yoyote arithiwe haitimii hata siku 3 kwa kauli ya Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an. Leo tu anakaa na mali hata afika miaka 10 au 20 haijarisiwa. Kosa hili jamaa binadamu. Binadamu anapokufa yule wa kwanza arisiwaye arisiwe muda ule ule.
Kwa sababu adhabu aliopewa ni kulipa pesa kidogo kwa upande wa mahakama na kulipa ile adhabu na faini zilikwenda sambamba. Lakini mpaka leo mwezi wa 4 hakuna chochote kilichoendelea. Je, nauliza swala langu liko hapa, kama watoto wa miaka 17, kwa nini kuwe hakuna gereza la watoto na yule mtoto kwa hajalipwa mpaka leo haki yake? Je, ni sheria hii? Na ni muda gani asubirie mpaka muda gani ili apate hiyo fidia?
Shida ipo, kashakuwa adhabu ya kulipa faini na fidia, takuwa nani adhabu? Haya, mtoto kashindwa kufungwa kwa sababu kwa mujibu wa umri wake hawezi kupelekwa chuo cha mafunzo, hakulipa, utamfanya nini? Umpeleke wapi? Tumeona kwa udhalilishaji sasa hivi kuna adhabu ya kifungo cha maisha. Tunasikia jamani, watu wanafungwa, tumesikia kupungua, ukiua unauliwa, tunasikia watu wanapewa hukumu ya kunyongwa mpaka kufa, lakini si bado makosa yanaendelea. Sasa tufanye nini? Kama imetokea adhabu ya kuua au ya mtu kabaka anafungwa maisha, lakini bado tena vimezidi kabisa sasa hivi. Sasa hivi hupati dhamana, ulikuwa unapata dhamana, sasa hivi hupati dhamana, lakini bado vinaendelea. Ile rai ya mali nafikiri ndio mwarobaini wetu. Tukianza kwenye malezi huku, tukawaandaa vijana wetu.
Ndio kwenye mafanikio yetu.